Na balozi mpya wa Twigas na tuko hapa mara baada ya kukabidhiwa ubalozi wake. Hongera sana ABBY CHAMS.
Asante sana.
Unajisikiaje siku ya leo kuwa moja kati ya mabalozi wa Twigas?
Yeah, nimefurahi sana. I'm incredibly honored kwamba wameona kwamba mimi nafaa kuwa balozi wa kampuni hii nzuri sana. So I'm really excited to start this new journey with them and I'm very honored to be a part of the family. Yeah.
Wengi wanasema Abby sio mpya sana, ni mpya kwenye game ya Bongo Flava, lakini ameweza kupata hiyo nafasi ya kupata ubalozi kama huu hapa. Kwako unaichukuliaje hii?
Yeah, kwa kweli sichukulii tu kama kitu ya kawaida. Nimefurahi sana na mimi ninapenda sana mtu akiniamini na kazi yake au kampuni yake, na hakikisha kwamba nina push it to my biggest capacity kabisa. So I'm very excited to begin. Na yeah, watu wakae tu karibu na ma social media kuona tutakuwa tunafanya ma challenge zipi, stuff like that. Yeah.
Okay, sawa. Mashabiki wangependa kufahamu pia unatumia energy kiasi gani kutokana na brand yako kuweza kupromote hiki ambacho uko nacho sasa hivi.
Kwa kweli sio energy nyingi sana, kwa sababu sio kitu, ni kitu ambayo Twigas ni kitu imekuwa maisha yangu. Yani nitakuwa tu na kila siku waga nazila tayari. Kwa hiyo nitakuwa nikila tu siku moja nasema, "Oh, ngoja nichukue picha, ni post." Kwa hiyo sio energy nyingi sana, yeah.
Okay, sawa. Wanaulizia utamu, labda ungeonja kidogo ukawaonyesha.
Hebu ngoja nionje kidogo. Kwanza mtasikia inavyo crunch. Hebu ngoja.
Na ungewasimulia pia kidogo unavyoifeel.
Alafu sasa kuna flavors nyingi. Sio hii tu, na zote.
Okay. Sawa, kwako ipi ni favorite kwa sababu najua umeshaonja zote hapa.
Ya kwangu zote nzuri, yani kuchagua moja ni difficult, lakini napenda ile ya pink sana. Ile ya pink napenda sana, yeah.
Okay. Lolote mchage.
I think
Sawa, tumeona umefanya pia kazi na Darasa, ni kitu kikubwa sana. Nani alikuwa wa kwanza kumapproach mwenzake?
Darasa alikuwa wa kwanza kuni approach mimi, ni nyimbo yake ambayo mimi tu nimefeature, yeah.
Okay. Sawa, ilikuwa ni rahisi kiasi gani kwa sababu tunafahamu Darasa ni msanii mkubwa, yuko kwenye game muda mrefu. Kwako nafasi uliyoipata na akakuamini hivyo uliichukuliaje?
lakini pia ukizingatia hapo hapo ni kwamba wewe umebase sana kwenye muziki wa gospel, lakini pia Darasa anaimba muziki wa tofauti. So far haukuwaza labda pengine inaweza kukuletea shida kutokana na imani yako na vitu kama hivyo?
Hapana, sidhani kwa sababu ni unajua, yeah, tukiwa tunaimba hizi nyimbo za Kiinjili, ukiona mtu mwingine hata kama sio Mkristo anataka kufanya hiyo nyimbo, mimi napata furaha pia kwa sababu it's something that imemvutia, and as a Christian every day we wake up in the morning with the intention of preaching the gospel. So to see kwamba mimi kuna mtu ameona mfano wangu na amesema, "You know what, now I also want to do this, I want to sing a gospel song." Kwangu mimi it made me very happy, yeah.
Okay, sawa. Na unamuona nani next one baada ya Darasa?
Kuna nyingi zinakuja, kuna project nyingi zinakuja karibuni, kwa hiyo mkae tu karibu na screen zenu za simu na TV. Kuna nyimbo mpya inatoka Oktoba pia, kwa hiyo mwe tu stay tuned, yeah.
Okay, sawa. Hapa kuna watu wengi pia wangependa kukuona labda ukiwauzia hizi bidhaa na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu umesema sio watoto tu, mpaka watu wazima pia wanapenda kutumia. Utakuwa na wakati pia wa kufanya hivyo?
Yeah, kabisa kama tulivyosema hapa, kuna mipango nyingi sana kutembelea masehemu mbalimbali, project mbalimbali, challenge mbalimbali na Twigas. Kwa hiyo mwe tu karibu na social media za Twigas na za kwangu ili mpate update zote. Kama tukisema tutakuwa hapa leo, mwe tayari, yeah.
Kuna rumors behind ambazo zinamhusu ABBY CHAMS na inasemekana kwamba anaweza akawa ni the next artist kuwa launched kupitia lebo ya Next Level Music kutoka kwa Rayvanny. Pengine tetesi hizi zina ukweli wowote? Tutarajia kumuona ABBY CHAMS kusimamiwa na Next Level Music?
Kwa kweli hiyo jambo sina cha kusema. Unajua leo tumekuja hapa kuongelea Twigas, kwa hiyo tukae tu, yani tuongelee Twigas na labda siku nyingine nitaweza kujibu hayo maswali.
Okay, sawa.
Yeah.
Nashukuru sana.
Asante.
Scripts. Kwanza hongereni kwa kumwamini ABBY CHAMS.
Asante sana. Shukran.
Pengine inaweza ikawa mlikuwa mna list ya watu wengi sana kwa ajili ya kuwapa ubalozi. Pengine kwa nini nyinyi mlimfikiria ABBY CHAMS na wazo lilitokaje mpaka mkampata ABBY CHAMS?
Kwa kweli on Instagram and everywhere I'm there. Na kuna wasanii tofauti tofauti. But to be honest, Abby is the smartest. She's very cool, she's multi-talented person. Na kwa kweli ukienda kuna wasanii tofauti, kuna mwingine anaimba, kuna mwingine anacheza comedy, but she's unique, she does everything. And tulivutiwa naye sana yani, and she's the right age.
Na hiyo product tunataka tufikie ambayo age adults, young people, ambayo everybody wanamfollow yeye. So that's the main reason. And she's very charismatic and she's very charming and very beautiful as well.
Okay, sawa. Mama kuweka nguvu kubwa pia kusupport vya nyumbani. Tutegemee hivi kuendelea kutoka Twigas, kwa sababu nimeona mnatumia baadhi ya majina kutoka hapa pia, Bongo Flava, Chicken Sekela ambayo amekuwa akitumika hapa.
Sawa sawa. Na tulivyoamua kuanzisha hizo bidhaa, kwanza tulifikiria huku kwetu sisi Bongo. Kwa mfano Bongo inajulikana kama Dar es Salaam, umeona, so it's unique. Na hiyo flavor tumejaribu kuformulate wenyewe, hatukumkopia mtu nini. Tumefanya experiment miaka nzima, yani whole year tumefanya market research mpaka watu wamependa hiyo. Na Bongo tumeona very unique kwa Bongo. Tumeanza na Bongo, of course Bongo inajulikana Tanzania nzima, umeona eh? So tumeita Bongo Flavor, umeona eh? Na hiyo ndio unique kitu.
Unaweza ukasema labda huenda ikawa imetofautiana kimajina tu, labda taste yake na vitu vingine tunataka kufahamu pia iko vipi, kwa sababu tuna crisps kama hizi nyingi.
Right. Sasa kama crisps kama hii haipo kwa kweli. Kwa mfano labda naweza kutofautisha chama, hii sio chama. Chama ni matengenezo na ngano, ina upepo. Okay. Unaona pakiti kubwa, lakini sijui kama naruhusiwa kusema hivyo, lakini watu wameshakula chama, wanajua chama ni nini. Lakini hii ni something very unique. It's for Tanzanians, made by Tanzanians and using all local product 95%. Kila kitu tunanunua hapa hapa, tunasaidia farmers wetu, tunasaidia uchumi wetu, umeona. Ile rather than tuna import vitu kutoka nje, hapana. So the idea ilikuwa tuanze local things ambayo na sisi tujulikane. Iwe tourist anapokuja anaona, something very unique, Bongo Flavor, sijui nini. Sekela. Sekela tunajua Dar es Salaam watu wanafanya barbecue, inajulikana kuku Sekela. So tunajaribu kuchezea hiyo flavor kidogo iendane na hiyo. So unapokula ile inatakiwa ufikiri, kama chicken fulani. Of course hizi bidhaa hazina meat yoyote. Pia tumezingatia sana tusiweke preservative. Ndio maana aliposema Abby kama haina, it's a quality product. Maanake tumeamua tutengeneze kitu ambayo isimuumize mtoto, iwe ya mtu mkubwa. No preservative, very healthy stuff, iwe mafuta iwe nini. Tunatumia very small amount of oil. Ile hata unapokula sasa hivi hutasikia mafuta.
Okay.
Yani hii yote ni experiment tuliofanya na something very unique for us. And hatukumkopi mtu yote duniani. Sidhani utapata kama utakuta labda kuna Doritos, kuna Lay's, kuna vitu kama hivi. Na kama chama duniani nzima utakuta chama.
Okay.
Sidhani kama hiyo kitu kama hiyo, yes.
Itakuwa kama hii. Sawa sawa.
So we should be proud of what we've done over here, yes.
Mna mpango wote wa kutengeneza products zingine zaidi ya hizi?
Yes. Hopefully tunaanza na Abby sasa hivi na Twiga sasa hivi, na let's see how it goes. Lakini tuna a lot of plans, tuna plans kutengeneza more and more products, and we hope Abby will be promoted because she's our brand ambassador and we want her to be the face of Twigas from now on, and we hope to see great things from now on.
Okay. Unaweza kusema chochote kuhusiana na tomato ketchup ambayo uko nayo hapo sasa hivi?
Oh, naweza kusema tu hata nikiandika, yani nikisema sana hamtaweza kuifeel jinsi ninavyosema. Ningependa tu kuhamasisha kila mtu aende anunue aonje ye mwenyewe, alafu ndo atajua tunachoongelea. Yeah.
Sawa, asante sana.
Haya.